Mechi namba 102 JKT Tanzania dhidi ya Gwambina kutoka Misungwi Mwanza, katika mchezo huu ambao ni muhimu kwa pande zote mbili kwa kuzingatia nafasi ambazo kila klabu ipo kwenye msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Paul John Nonga wanaingia wakiwa na mwenendo ambao si mzuri sana, lakini una afadhali hivi. Ushindi mara moja, sare tatu, kupoteza mchezo mmoja katika michezo mitano iliyopita. Mwamuzi wa kati Joakim Akamba, line 1 Janet Balama, line 2 ni Credo Mbuya na fourth official ni Rashid Zongo. Walishinda dhidi ya Mtibwa 2-1 katika dimba la CCM Kirumba. Mchezo huu vijana na mchezo umekwisha anza katika dimba hili la CCM Samora mkoani Iringa. Karibu sana habari Iringa, habari Tanzania. Karibu sana kukuletea matangazo haya. Ni mimi Gwalugano Richard Mwakalobo, Mwakalobo JR. Daniel Ruben Lianga, Daniel Ruben Lianga anatafuta njia. Daniel Ruben Lianga anaichopo katikati kule, Adam Omar Adam, lakini anadhibitiwa vizuri kabisa tu hapa. Mwinyi Kazimoto anamtafuta Adam Omar Adam katika nafasi, lakini Janet Balama line 1 anasema Daniel Ruben Lianga tanguliza mbele kule. Haya, chekecha mtu hapa, Kazimoto, Daniel Ruben Lianga, Mwinyi Kazimoto ametokea tena. Michael Aidan, Michael anaipambanisha Daniel Ruben Lianga, kina nakaa vizuri. Ibrahim Isaka JKT Tanzania wamechagua kuendelea hapa kwa michezo hii ambayo imesalia. Haya, anacheza vibaya, nafasi kwa Gwambina, lakini anaipoteza, anakaa vizuri. Edson Katanga anaondoa Mbuya kwa mijazo hii moja kwa moja, Katema Joseph Ilunda, lakini Meshak kakumbwa na vizuizi. Ilikuwa ni hii hapa, mpigaji mwenyewe ni Aidan Michael. Tazama hii, Michael Aidan, Michael Aidan ni goal kick. Haya, Michael Aidan amezuia nafasi hii, da kosa nafasi Dunia Lwenge kwa nafasi hii hapa. Michael Aidan aliirudisha, lakini akawa amerudisha mbele ya Meshak pamoja na Yusufu Dunia Lwenge. Naijaza huku Yusufu, lakini inakuwa haya nafasi bado. Paul John Nonga anaipambanisha na kosa, lakini anainasa Joseph Ilunda. Soksi basi nenda nje. Ilikuwa nafasi ambayo alikuwa akijaribu kuiseti Gwambina, lakini mambo hayakuwa rafiki kwa upande wao. Paul John Nonga alicheza hedi ya kupambanisha. Amos Charles Kadikilo anaipambanisha huku, imefika mkononi mwa Joseph Ilunda. Piga pinpoint pass kwa Adam Omar. Adam ataikuta. Ni kona, wamepotezana Baraka Mtui. Adam anaijaza katikati huku, lakini anaicheza vizuri vijana Gwambina. Michael Aidan. Haya, Maranya anaipambanisha huku, lakini anakaa vizuri Ibrahim Isiaka. Ibrahim Beni Lianga. Daniel Ruben Lianga anamtafuta huku Jamal Ramadhan anaukuta, ameukuta Jamal Ramadhan. Jamal Ramadhan anaijaza huku, anapitishana Adam Omar Adam. Adam cheza vizuri Ibrahim Isiaka. Ibrahim anawaambia tulieni. Wakati wa Mohamed Baresi, kocha wa JKT Tanzania. Ruben Lianga vipi, bado mpira wanao JKT Tanzania. Jamal Ramadhan, Jamal Ramadhan, Jamal Ramadhan ni goal kick. Alianza kuwachekecha kina Baraka Mtui akiwa amemwacha Mesha kakashot, vipimo tu havikukaa sawa. Amos Charles Kadikilo anatanguliza huku kwa Mesha Abraham, anagonga kitaalamu ile assist, pasi ya mwisho ile alikuwa anajaribu kuigonga kwa ndani ya mipaka ya Tanzania siku hizi, kupita juu ya mipira. Ruben Lianga, mpira kukaa vizuri. Jabiri Stima, Jabiri Stima anaipiga kofi huku kwa Daniel Ruben Lianga, lakini mwamuzi anasema amejiwekea kijisehemu. Janet Balama, kibendera kilikuwa juu tayari. Hihi Amemzuia, amemvamia. Haya, Amos Chazi Kadikilo anaijaza katikati huku, lakini anacheza Michael Aidan. Yusufu Dunia Lwenge, Yusufu Dunia Lwenge, Michael Aidan ananyang'anya mpira ule. Jamal Ramadhan sasa, Jamal Ramadhan, mtu amekaa njiani, mwamuzi anasema mpira uelekee Gwambina. Hivi ndivyo ilikuwa, anasema amezuia njia, amemzuia mchezaji kupita. Wana umri mdogo kabisa katika mashindano haya ya VPL, na ni mchezaji mdogo pengine kuliko wachezaji wote ndani ya kikosi cha Gwambina. Amadi Nasoro Hamis ana umri wa miaka 18. Hii ilikuwa ni moja. Mwinyi Kazimoto mcheza hera hii. Haya, Jamal Ramadhan, mwamuzi alikuwa ameshapuliza filimbi. Haya, Adamu Omar Adam, Adamu atafanya nini? Adamu Omar Adam amegeuka. Adamu Omar Adam, Adam bado, bado Adamu Omar Adam, lakini anapoteza mpira ule. Anakaa vizuri Gwambina, na madaktari wanaitwa kwa ajili ya kumwangalia. Ni Yusuf Dunia Lwenge. Baresi amemwita Michael Aidan kumwelekeza nini cha kufanya, mwambia push push, peleka mbele. Alikutana na mguu wa master Adamu Omar Adam, lakini ukimtazama namna ambavyo anaonekana Yusuf Dunia Lwenge anaugulia maumivu kweli kweli. Nafasi Jacob Raymond Masawe, Jacob Raymond amejaza. Haya, nafasi kwa Gwambina, bado nafasi. Charles Kadikilo anapoteza nafasi ile. Michael Aidan, Matthew Chavala ukacheza na Daniel Ruben Lianga, na kwa jambo gumu. Tazama, kulikuwa na matukio ambayo yalitokea hapa, watu waling'ata meno. Kwanza alinawa hapa Daniel Ruben Lianga, lakini pia akambeba mtu mzima mzima. Kabumbu linaendelea huku, Adamu Omar Adamu anapambana na Kadikilo, lakini Kadikilo anakaa vizuri, anaondoa mpira ule. Unahodha na mabadiliko yamekwisha kufanyika. Haya, Kadikilo imejazwa hii. Haya, nafasi Meshak anaiacha huku kwa Pocho Nonga, ni goal kick. Adamu Omar Adam, Adamu Omar Adam, Adam anamtangulizia Daniel Ruben Lianga. Daniel Ruben Lianga anafanya nini? Daniel Ruben Lianga, Daniel, lakini anacheza goal kick. Ameanza haraka haraka JKT Tanzania. Haya, Daniel Ruben Lianga katikati ya watu wawili, lakini anaosha Jacob Raymond Masawe. Jacob Raymond Masawe amecheza na Jimson, anawekwa chini Jimson. Mchezo huu namba 102 wa VPL. Hii ilikuwa ni namna Maranya ameingia. Amos Charles amejaza huku, lakini kipa amecheza nafasi, cheza uto, lakini nakuwa ni goal kick. Alijaza bonge moja la kona Amos Charles Kadikilo, kipa akapotea, akapiga bicycle kick moja ya nzima. Naam, dakika 45 za kipindi cha pili zimekamilika. Dakika 45 za kipindi cha kwanza walikuwa na mimi Gwalugano Richard Mwakalobo. Kwa mara nyingine habari ya Mad Nasoro unatokea, inajazwa katikati huku, anacheza vizuri Joseph Ilunda, what a free kick. Haya, wanaondoka JKT Tanzania, penyeza mpira ule lakini unakosa mtu, anaikamata Ibrahim Isihaka Ibrahim huu Iringa hapa. Haya, wanatiririka sasa Gwambina. Gwambina anajaribu hiyo lakini anapaisha juu. Jamal Ramadhan aipambanisha katikati huko, wafe nayo wao wenyewe. Nafasi kwa JKT lakini napiga mpira mrefu. Nini kitatokea? Amos Chazi Kadikilo naijaza huku kupambanisha, inakuwa ni goal kick. Salum Kipaga Salum wa kumfunga kamba za viatu Ibrahimu Isihaka Ibrahim. Asantwali Ibu anaijaza katikati huku. Haya, Daniel Ruben Lianga atapambana vipi? Lakini haya, Mwinyi Kazimoto ni goal kick. Nasema ng'ombe azeki maini, alichokifanya ni kuwatetemesha Gwambina. Kazimoto, Mwinyi Kazimoto Pambanisha huko katikati, Adamu Omar Adamu anatokea lakini anakaa vizuri. Ibrahim Isihaka yeye na mpira, piga ndefu kule kuisambaza. Haya ni nafasi, Pojo Nonga, ni goal kick. Anaanza haraka haraka Gwambina. Haya, amejaza huku nafasi hii lakini inapotea, lakini bado anayo Jimson onside, anababatiza mtu, mpira unakuwa ni wa kurushwa. JKT Tanzania anaingia Bilali, ni vita kali. Michael Aidan anapokwenda kucheza mpira huu, Michael Aidan, Daniel Ruben Lianga alifika kuingilia mpira ule, amechukuliwa mtu kule. Nafasi hii sasa kwa Gwambina, anapita nayo mtu lakini udhibiti ni mkubwa. Amos Chazi Kadikilo anaijaza huko kuipambanisha nafasi kwa Dodo, nafasi kwa Gwambina, bado na mbamba mpira lakini Michael Aidan anaweka JKT Tanzania salama. Mwamita wanaanza haraka haraka. Haya, pembeni kule Meshak Abraham Mwamita anaijaza huku Kadikilo, lakini inakuwa ni goal kick. Daniel Ruben Lianga, Daniel Lianga lakini ana block, bado nafasi, anaweka kule lakini inakuwa ni goal kick. Ali Bilali aliunga mpira mzima mzima bila mahesabu. Damu Maradamu anamtangulizia Daniel Ruben Lianga, alikuwa akiondoka na anachukua kadi ya njano. Michael Aidan ni goal kick. Kavita ya soka silaha pekee ni mpira. Ukiwa na mpira basi uko salama. Mwamuzi ameruhusu. Adamu anaijaza katikati kule, lakini inakuwa ni goal kick. Vipimo vimekuwa vikali zaidi. Haya, Meshak Abraham Mwamita, Meshak amemtangulizia mtu. Haya ni nafasi, Jacob Raymond Masawe yuko pale, Edson Katanga, Amos Charles Kadikilo wanachukua mpira kistaarabu kabisa JKT Tanzania. Haya, biashara imechezewa hapa katika nafasi hii. Haya, jaza kuu. Haya, Meshak Abraham anawaleta kati JKT Tanzania. Meshak Abraham Mwamita, mita inasoma goli la tano kwenye VPL. Wanacheza, tunasambaza, tunakata mawimbi, wavuvi sisi, waogeleaji pia. Anawambia kaa kimya, kaa kimya, sisi ndio Gwambina, sisi ndio Gwambina. Gwambina moja, JKT Tanzania hawajapata kitu. Mohamed Bares anajiuliza nini cha kufanya, anakuna kidevu, ndevu hakuna, lakini stretcher iko pale. Mwinyi Kazimoto wameunasa Gwambina. Jimson Mwanuke, Jimson Mwanuke amemtangulizia mtu lakini poor control. Mecha anaingia kuchukua nafasi ya Mwinyi Kazimoto. Watafanya nini? Bilali anaileta huku katikati, hakuna mtu, mpira unazidi. Amadi Nasoro ameirudisha huku kwa Michael Aidan, pambanisha huku, anacheza vizuri Isaka haya, lakini anarudisha voli na kataa, vipimo ni vikali. Daniel Mecha badala wa Mwinyi Kazimoto. Nafasi hii sasa nyingine hii kwa JKT Tanzania. Bilali anaijaza kuu, anakosa nafasi ile. Adamu Omar Adam Wakati huo Ibrahim Isiaka, Ibrahim anasema tulia kama Michael Aidan, lakini chezwa nje mpira ule. Daniel Ruben Lianga ametanguliza kule kwa Adamu Omar, Adamu ametanguliza Adamu Omar, Adamu kwa nafasi, unaweka kamba, Daniel Mecha anakosa. Haya, Daniel Ruben Lianga sasa anatoa pasi nyingine kwa Hilali, mtu piga push na kabumbu linaendelea. Haya, Meshaki Abrahamu Mwamita, Meshaki Abraham, Meshaki anatafuta mwelekeo wa mpira. Jimson, Jimson onside, Jimson toa pasi kule, kako na nafasi ile. Haya, Meshak, lakini ana block. Bado hali ni tete kwa JKT Tanzania. Afadhali mpira unaondoka, lakini unarudishwa tena. Jabiri Stima anakaa vizuri. Haya, Jimson anauchukua, bado mambo magumu. Mwamuzi anasema ni foul. Rajabu Hassani Athmani, Rajabu Hassani Athmani ameipambanisha kule nafasi, wanaandika goli la pili Gwambina, wanawaleta kati JKT Tanzania. Paul John Nonga, Paul John Nonga, hii ndio Gwambina, haogopwi mtu hapa. Ninyi ni JKT Tanzania, sisi ni wavuvi, tunashinda hapa hapa ugenini, tunashinda hapa hapa ugenini. Bares anatoa lawama nini? Hamuoni hiyo mipira inapelekwa juu, hamuoni inapelekwa wapi? Anatoa lawama Bares. Ni furaha kwa vijana wa Gwambina, mabao mawili. Paul John Nonga, bao hili la pili, ni furaha iliyoje. Ambia hapa tunaondoka na clean sheet. Daniel Ruben Lianga, Daniel, haya Adamu Omar Adam, lakini anadhibitiwa vizuri na Salum Kipaga. Salum kwa kushirikiana na mlinda lango Anthony Mayunga Matogolo anaingia kuchukua nafasi. Haya, Daniel Ruben Lianga, Daniel Ruben Lianga anainua huku, lakini anakaa vizuri Baraka Mtui bado imo kwenye 18, anaondoa. Dakika 5 zimeongezwa kukamilisha dakika 45 za kipindi cha pili. Ni swala la muda tu. Haya, Paul John Nonga, Paul John Nonga, lakini Frank Nchimbi anakaa vizuri na Jacob Raymond Masai anapishana na mpira ule. Adamu Omar, Adamu onside. Adamu Omar, Adamu. Adamu Omar anapambanisha, Daniel Lianga anagonga kifua. Bado. Haya, Daniel Ruben Lianga, lakini nakuwa ni kona. Gwambina anaama sasa. Jimson. Jimson onside, bado nafasi ipo. Jimson atafanya nini Gwambina? Au ndo ameridhika? Ndo muda wa show. Cheza pembeni kule. Geza kuwa nafasi ya goli, lakini wamechagua wao kucheza shoot. Inakuwa nini? Anacheza Joseph Ilunda. Hamadi Nasoro. Haya, onside. Mwamuzi Janet Balama anasema ni offside. Yani hii shughuli ipo Samora, lakini ubwabwa unaliwa Gwambina huko. Sina mashaka na wenye timu yao. Ni furaha iliyoje. Twalib ameinasa mtu pale, anamwachia mtu, ananyosha, lakini Frank Nchimbi. Ibrahim Isiaka, Ibrahim. Ah, bwana we, ameumia kweli ama analeta usanii usanii ama janja janja, anagonga gonga chini, lakini hapana shaka kwa namna hali ilivyo ni muscles zimebana, kwa mujibu wa picha inavyoonyesha. Mara zote ni dalili za muscles, lakini wakati huo kadi ya njano iko mkononi mwa Joakim. Ni wakati ambao hana lolote anaweza kuzungumza, ambia tulia pale. Wakati huo Gwambina wanafanya mabadiliko ya mlinda lango Ibrahim Isaka Ibrahim akilamba kadi ya njano. Amos Charles Kadikilo. Wakati huo mlinda lango anabadilishwa mchezaji Jabiri Stima anacheza heda ile, nafasi hii naweka kule, lakini inakuwa ni goal kick. Frank Nchimbi anapoteza umakini, anashika kichwa, anajilaumu. Wakati Daniel Lyanga anasema ungeni pasia. Mohamed Makaka baada ya kuingia kipindi hiki cha pili, na mpira umemalizika ndani ya dimba la CCM Samora. Mohamed Barres akiongea na staff huyu wa wakati wanapoteza leo mchezo wa 11 hawa JKT Tanzania.